Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo napenda zungumze tafsiri sahihi ya Biblia au neno la Mungu. Biblia ni neno lililonyoka. Biblia ni ukweli wote ulionyoka. Nazungumza mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Emmanuel Ezekiel. Mara anajitumia jina fulani, mara mkurugenzi wa gazeti fulani, na pia anafanya biashara ya spika, anafanya biashara za maiki. Nazungumza na huyo mchungaji ya kwamba ilionekana katika speech fulani anazungumza na kumkemea mchungaji mmoja kwa habari ya kuzungumza kwamba Biblia kutokana na wachungaji wanavyonyang'anyana makanisa, kutokana na wachungaji wanavyonyang'anyana majengo, kutokana na makanisa yanagawanyika. Kwa mfano EAGT imegawanyika, KKT imegawanyika. Kwa hiyo mchungaji, kwa sababu ya zile elimu ya mafunzo ya Biblia zinaingiza ndani shetani wa wachungaji, hata wasiokuwa na roho ya utu, roho ya huruma, wananyang'anyana majengo bila huruma, bila kujali wa mchungaji ameteseka kiasi gani, ameumia kiasi gani mpaka amejenga hilo kanisa, bali hawaangalii hilo, hawaangalii hilo. Wanasema hii ni mali ya AGT, hii ni mali ya TG, hii ni mali ya KKT, bila kujali utu wa mtu, maumivu aliyopata. Hiyo ndio Biblia ilikuja kuleta utu, ilikuja kuleta binadamu, ilikuja kuleta amani, ilikuja kuleta wema. Lakini huyu mchungaji Emmanuel Ezekiel, huyu mchungaji alikuwa na sherehe fulani ya Pasaka, alikuwa na hiyo sherehe akiwa amevaa miwani meusi, amevaa kofia, amevaa jinsi, huku anaitwa mchungaji, huku anaitwa mchungaji, ya kwamba ni kioo cha kanisa, ya kwamba ni picha ya kanisa, bila kujali hilo, bila kujali loso watu wanaangalia tu kwenye hiyo sherehe aliyoletwa Diamond, mwimbaji muziki ya kidunia hii, ikiwa neno la Mungu asema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, huu mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi chumvi ya dunia, ikiwa chumvi imeharibika itatiwa nini atikole, haifai ile kutupwa nje na kukanyagwa. Kuna zungumza mchungaji ya kwamba juu ya kwamba hiyo Biblia unayotetea sio iliyokuwa na sherehe za Pasaka. Katika sherehe za Pasaka ukiwa umevaa jinsi, ukiwa umevaa kofia na miwani meusi ya Biblia sio Biblia. Neno lenye uhai na pumzi ya Mungu. Biblia neno la Mungu lenye uhai na pumzi ya Mungu. Huna ustahi wote wa kusimamia Biblia kwa kuwa mwenyewe huna ushirika na waovu, huna ushirika na waovu katika mambo yanayohusu imani. Kwa hiyo Biblia ni kweli ya Mungu yote. Ingekuwa Biblia imechezea wachungaji wetu, maaskofu wetu, wasingekuwa nyang'anya majengo, hiyo jeti isingekuwa inagawanyika, TG wasingefukuza Moses Kulola hata kaanzisha EAGT. Kuna napenda tuzungumze wote unaendaje makanisa leo kwa neno la Mungu Biblia haijawa sababu ya kuwasaidia nyie. Ndio maana hata sasa watu wanasema kimalaya, wanaimba kimalaya, wanavaa kimalaya, hamna uwezo wa kuwakemea, hamna uwezo wa kuonyesha mambo, bali mnatazama tu, kwa sababu tu Biblia imekuja kuondoa utu, imekuja kuondoa wema, imekuja kuondoa binadamu, imekuja kuondoa haki, kwa sababu ya tafsiri mbovu mnazoingizia kwenye vyo Biblia. Hizo ni tafsiri mbovu, tafsiri mbovu, tafsiri mbovu, hizo tafsiri mbovu. Neno la Mungu ni wema, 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 neno la Mungu ni haki yote, neno la Mungu ni wema, neno la Mungu ni wema, wala sio shetani huo. Kwa hiyo mchungaji Emmanuel, zingatia hilo, zingatia hilo. Huna sifa hata moja ya kutetea Biblia. Huna sifa, huna sifa, huna sifa, huna sifa ya joka, huna sifa. Emmanuel Ezekiel, unajifanya mkurugenzi wa gazeti fulani, unatangaza biashara za maspika, na wewe ukiombaomba kupitia Facebook ukaomba changia 10,000 10,000 ya kunea spika, wakati wewe mwenyewe unafanya biashara za spika hizo. Jua ni mnyonyaji, jua ni tapeli, jua ni muuni tu, jua ni muuni tu. Biblia haitaki kwa hivyo. Biblia inaingiza utu, Biblia inaingiza binadamu, Biblia inaingiza wema. Hiyo ndio Biblia, hiyo ndio Biblia, hiyo. Mungu abariki sana watu wa Mungu.
Nipo duniani, hiyo kwa maisha yangu au kwa kifo changu, nitazungumza kweli kwa kiumbe yote anayeonekana kupotoa neno la Mungu. Na ikiwa Yesu anasema kwamba nimewachia kielelezo, mfuate njia zangu, mfuate njia zangu. Ikiwa mimi nichukiwa na ulimwengu, nanyi mtachukiwa, nanyi mtachukiwa kwa kuwa nyinyi sio ulimwengu. Huyo ndio Yesu Kristo aliyeleta wema, aliyeleta utu, na wala sio mafundisho yanayoenda katika vya Biblia yanayoingiza shetani. Ndio maana mna ujasiri wote wakemea dhambi.